اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ubwa mbere kwanza turashimiye abashekhe bacu baje ari benshi, ariko bivanye n'umwanya nyene niboganira bose, ariko inshallah nkuko yabimbwiye ari umunsi bazoza kare, namwe muze ngaha kuva mu gatondo gushika ku mugoroba, tuzofungurira ngaha nyene inshallah. Shekhe agiye kubipanga, bizogera umunsi muzoza kuva mu gatondo twigishwa nyene amawaidha, akagera saa sita tugasenga tugafungura, inyuma y'isengesho tukabandanya kwiga kugeza ku mugoroba insha Allah. Naam. None uyu mwanya usigaye w'iminota 15 insha Allah kugira ngo bace bagaruka inyuma ntibatahe bwije, nifuza ko tubaza ibibazo insha Allah. Ujya afise ico yobaza abaze, hanyuma turonke inyishu insha Allah.
Pointi tu nataka tuchangie kumalizia kisha tusafiri tuondoke. Mtu aikuulizeni nyinyi ni Waislamu wa aina gani, mtasema nini?
Nari mfise akabazo nashaka kubabaza gatonya. Mbega mwebwe ko ndabona ngaha muri abayisilamu, muri abayisilamu b'idhehebu irihe? Muri abayisilamu b'ubwoko buhe? Muri abayisilamu nyabaki? Ni ikibazo yababajije shekhe hano.
Naona mtu ana mkono kule nyuma. Yaani mwenye kujua ile jibu, nyinyi ni Waislamu wa aina gani?
Uwuzi inyishu avuge, ngahaguruka.
Kuweka wazi, kuna Waislamu, kuna watu wengi wanajiita Waislamu. Kuna Waislamu wanajiita Waislamu lakini Mashia, lakini wanajiita Waislamu. Kuna watu wanajiita Waislamu na ni Waibazi au ni Wakadiani au ni Watablighi. Hayo majina hayo wanajiitaita watu na kwamba ni Waislamu wakiwa na majina mengine tofauti. Sasa nyinyi mkiulizwa wewe ni Muislamu wa aina gani, utasema nini? Nani mwenye jibu?
Uwufise inyishu ku bijanye n'ubwoko bw'ubuyisilamu arimo akurikira aqida, akurikira ca cigwa nyene shehe yavuga, muri abayisilamu b'imyemerere iyihe? Nawe sharabibarije, ufise inyishu ahaguruke yishure.
Kuna mkono kule nyuma kule. Naona zungumza. Naam. Mashaallah, Mama Bilali wewe ametoka hapo.
Nyuma kuwishuye ku bijanye n'idini canke ubuyisilamu bwacu yuko turi abasuni, niko kuri twebwe turi abayisilamu ba sunna. Ni ukuvuga nibakubaza mbega abasuni n'abaki, n'abayisilamu bakurikira canke bemera Allah bakemera n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hama kandi bakongera bagakurikira ivyiyumviro canke imico yagenze canke yaranze abasangirangendo b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, hari ikibazo cha babajije ngaha ngo aqida bisobanura gute? Nini maana ya aqida?
Aqida tulisema ni jambo ambalo unaliamini rohoni, hauna shaka nalo, sawa sawa lio la kweli au sio la kweli. Hiyo kwa Kiarabu ndio maana ya aqida. Ni jambo ambalo umelifunga rohoni mwako, unalikubali na hakuna mtu anataka kubadilisha hivi hivi, sawa sawa uko kwenye usawa au uko kwenye uongo. Hiyo ndio maana ya aqida kwa Kiarabu. Maneno ya Kiarabu yana maana mbili. Kuna maana ya Kiarabu kama lugha na maana ya kidini. So aqida mkiarabu ni kile kitu ambacho kiko rohoni mwako, unakikubali, unakiamini, unaamini kama ndio hivyo, japokuwa kama hauko kwenye haki.
Naam, mu bijanye no gusigura amajambo, insiguro iza mu nzira zibiri. Insiguro yo gusigura amajambo mu idini ryacu rya Kisilamu iza mu nzira zibiri. Rero dusiguye ijambo aqida mu rurimi, ni ukuvuga tugasigura aqida twisunze ururimi rw'Icarabu ico rivuga. Ni ukuvuga aqida ni kirya kintu wewe wafatanije n'umutima wawe, washize mu mutima wawe ukagifata ko ariko kuri kwawe, Mu bijanye n'ukwemera, byaba byo canke atari byo, nka kurya yigeze kudusigurira abakristo barafise akida yabo na akida atariyo, irya akida siyo. N'abayisilamu turafise akida yacu. Kuri ubwo akida ni kirya kintu wowe washize mu mutima ukagifata ko ariyo nzira yiwawe ugiye gukurikira.
Hiyo sasa ni maana ya Kiarabu, aqida kwa Kiarabu. Kwa maana ya dini sasa, aqida yako kwa maana ya dini ni kuamini rohoni mwako bila kushakia kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Mwenyezi Mungu yupo na hana mshirika katika vitendo vyake na hana mshirika katika vitendo vyetu sisi, na ana majina matakatifu na sifa takatifu. Kwa maana ya dini sasa, akida ni hiyo, kuamini Mwenyezi Mungu yupo na yuko peke yake kwa vitendo vyake, na yuko peke yake kwa vitendo vyetu sisi, na ana majina matakatifu na ana sifa njema. Na kuendelea kuamini akida kama malaika. Katika dini tunaamini malaika wapo, vitabu alivyoagiza, mitume aliwatuma, na kuamini siku ya mwisho, kuamini makadara na yale mengi yote ambayo yametajwa Qur'ani ambayo hujayaona kama moto na pepo, unayaamini hayo. Hiyo ndio akida kwa maana ya dini. Sasa kama Muislamu wa Kisunni lazima uamini hivyo. Naam.
Naam. Umuyisilamu rero wa sunna cyangwa umuyisilamu wa kisuni, nk'uko mwabivuze mwavyishuye neza cyane, ni ukuvuga akida tugiye kidini, ukuntu idini ribishaka ko tumenya akida icyo ari cyo, ni ukuvuga ni ukwemera yuko Allah ahari kandi Allah atambangikane agira, atawe babangikanije mu bubasha bwiwe. Hanyuma ukemera kandi yuko Allah ari umwe mu bikorwa vyiwe, mu bikorwa akora, ukemera ko Allah akora wenyene atawumufasha ahari, kandi ukongera ukemera ko ibikorwa byose dukora tubwirizwa kubikorera Allah wenyene. Hanyuma kandi ukemera amazina mweranda ya Allah hamwe n'ivyubahiro vyiwe. Inyuma yaho ukemera ko hari abamarayika yaremye, hariho ibitabo yururukije, hariho intumwa yarungitse kuza kutwigisha kugira tumenye ukuri. Tukemera igena rya Allah subhanahu wa ta'ala ko ibidushikira byaba byiza canke bibi biva kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukongera kandi ukemera n'umunsi w'imperuka n'izuka, yuko abazoba barakoze neza nibazuka bazoja mu bwami bw'ijuru, abazoba barakoze nabi nabo bagapfa batihanye nibazuka bazoja mu muriro udahera. Hanyuma kandi tukongera tukemera ibitaboneka, tukemera ko umuriro uhari tutawubonye, tukemera ko amajini ahari tutayabonye, tukemera ibijya byose biba byaranditswe mu nzandiko nyeranda ko ari ukuri kandi tubwirizwa kubyizera.
Wabaje yatahuye cyane, yabyumvise.
Uwabajije ngo yoba yatahuye.
Ikibazo cha nyuma eti naweza kuwa Muislamu sina akida? Mudashobora kuba Umuislamu ntafise akida?
Haiwezekani uwe Muislamu na hauna chenye unaamini. Maana kutokuwa na akida ntacyo ufise wemera. So utakuwa Muislamu wa jana, hakuna cha unaamini. Na Uislamu unaanzia kwenye imani, kwenye akida. Ndio baada ya una hata wakati unaingia dini unasema ashhadu an la ilaha illa Allah, nashahidilia kwamba hakuna mola wa haki ila Allah. Hiyo ni akida tayari umeanzia nayo. Na wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ndiye meyeko Muhammad ari intumwa y'Imana. Tayari umeshakubali akida, umeshakuwa na akida, umeshakuwa na imani. So hakuna Uislamu bila akida. Sasa hutakuwa na dini yote ile bila kuwa na imani fulani ambayo unayo. Kwa Muislamu hakuna Muislamu bila akida, bila imani, bila sheria anaamini, haiwezekani.
Naam. Mu ncamake kuri ico kibazo uwo muvandimwe wacu abajije ati mbega umwisilamu ashobora kubaho ata akida afise? Ati ntibishoboka, kuko akida mu bisanzwe ni imyemerere, ni ukwemera. None woba umwisilamu gute utemeye? Kuko kugira ube umwisilamu honyine waratoye shahada, Uremanga uvuga ko atayindi mana ihari ikwiriye kwizigirwa, ikwiriye gusengwa, gukoreka ibikorwa nyobokamana kiretse Allah. Kandi uremera ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ari intumwa y'Imana. Iyo yonyene amaze kuba akida. Ni ukuvuga ntushobora kwitwa umuyisilamu ata akida ugira.
Naam.
Na kibazo cha nyuma, swali ya mwisho. Avuze ngo eti Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa na wanawake zaidi ya watano. Ngo ngisa alivyosoma yeye ngo Mtume alikuwa ni maskini, ngo alikuwa anawatekelezea mahitaji yao.
Ndiyo swala nzuri. Rasulullah alayhi wasallam kwanza hakuwa maskini, hilo liweke maanani. Hakuwa maskini yule maskini ambaye hajiwezi, hana riziki. Alikuwa ni mwenye kutosheka na kile ambacho Allah amemruzuku. Allah kumweka kuwa maskini wa kudhalilika, hana ugali, hana ila hakutaka dunia. Mwenyezi Mungu alimpa achague awe mtume mfalme mwenye mali, awe mtume tu wa kawaida mwenye kula cha kawaida, akachagua utume bila kuwa tajiri, lakini hakuwa maskini alayhi wasallam. Kwa hiyo wake zake wote walikuwa wanatosheka, lakini hawakuwa wale ambao wanakula vitu na wanamwaga, kuchinja mbuzi kila siku, kula vyakula vingine tunatupa jalalani, hakuwa hivyo. Na walikuwa wanatosheka, hata wakila tende na maziwa wanatosheka. Sio kama wanawake wa leo, mnisamee, ukitaka kuolewa na mtu mbega akoriki, mbega afisiki, ndaja kanyama. Wanawake wale wengi hawatosheki. Sijui nyinyi si mko kubwa kwanza, akiwa wanawake wengi hawatosheki, wanataka mume mwenye yuko na mamali mengi, nyama ya kila siku. Kumeza saa 6 pako samaki, sombe, maharage, ugali wa muhindi, ugali wa muhogo, pako na tundizi. Wenyewe hawakuishi hivyo. Waliisha na kula tende na maziwa, anashukuru, anatosheka. Wakipata wali wanatosheka. Kwa hiyo hakuwa maskini kwamba hana chakula, anapita pita, aliipa nyongo dunia. Hakutaka kuonyesha watu kama dunia ina umuhimu sana, kula sana. Anasema katika hadithi, inatosha mwanadamu luqaimatun, inamtosha mwanadamu chakula kidogo ambacho kinamtosha asimame kumwabudu Allah. Inamtosha mwanadamu luqaima, akila anapata nguvu za kusimama kumwabudu Allah, sio mpaka apakie kama vile tunafanya leo vyakula mpaka vile tunamwaga, wengine hawana. Kwa hiyo yeye alikuwa na uwezo wa kuwatimizia wote na kuwapa riziki ya kuwatosheleza, sababu na wenyewe walikuwa wanatosheka wake za Mtume. Hawakuwa wale ambao wanapigania dunia. Wanaweza kula mara moja kwa siku, mara mbili, chakula hata tende zilikuwa zinawatosha, maziwa akinywa anatosheka. Ndio ilikuwa hali yao hiyo. Kwa hiyo aliweza kuwatimizia, sababu Allah aliwapa roho ya kutosheka. Hata leo ukibajaliwa mme mwenye kutosheka na wewe unatosheka, mtaishi vizuri. Franga 10,000 za ukaemea. Mwingine mwanamke 10,000 anaona hizi ni ndogo hazinitoshi. Kwingine 10,000 15 anaemea, sababu anatosheka, najua sombe akila atarizika, renga renga atarizika. Sio yule ambaye lazima ale kuku kila siku. Kwa hiyo ni kutosheka na kujua kwamba riziki ambayo Allah amekupa unatosheka nayo na unajiandaa, unajipanga, unaishi. Kwa Mtume alikuwa hivyo, alikuwa si maskini kwamba hana chakula, lakini walikuwa na roho za kutosheka na kile ambacho wanacho. Ndio tumekosa sisi leo, hatuna roho za kutosheka, tunataka vingi.
Naam. Wabajije ikibazo kijanye na Rasulu sallallahu alaihi wasallam ati ko yari afise abakenyezi barenga batanu kandi tukumva ko yari umukene, mbega yarabaha ivyo bakeneye byose? Inyishu yaje inyaruka cane niyo kuvuga ko Rasulu sallallahu alaihi wasallam ntabwo yari umukene, ahubwo yari afise ikintu benshi uno musi tubura, nubwo yarashimishwa n'ivyo Allah yamuhaye. Yarashimishwa n'ivyo Allah yamuhaye, kandi n'abakenyezi biwe barashimishwa n'ivyo umufasha wabo abahaye. Uno munsi rero benshi nivyo babuze, kuko babona yuko batariye inkoko mu gatondo, saa sita inkoko n'ubugari n'isombe n'isamaki impande n'ivyamwa impande, babona ko umenga barakenye. Ariko rero Rasulu sallallahu alaihi wasallam yari yahawe ingabirano kugira nte yo kubumbwa n'ivyo yaronkejwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuko Rasulu anatubwira yuko dukwiye gufungura kugira tushobore kuronka inguvu gusa zo gukora ibada, mugabo atari kurya ngo dupakire gushika naho turonke ivyo duta, nk'uko benshi no munsi bafungura ugiye ku mayarara iwabo, ugiye hajya ku kinogo c'umwavu iwabo usanga ari amarobe y'ubugari, hariyo isombe basheshe, hari ibiharage bamenye, hari umuceri basheshe. Ariko Rasulu sallallahu alaihi wasallam N'abakenyezi biwe suko bari bameze, kuko yaranahitishijwemo ibijanye nuko yoba intumwa akongera akaba umwami, canke akaba intumwa mugabo atari umutunzi cane. Rasulu sallallahu alaihi wasallam yahisemo kwibera intumwa akongera akaba uwutosheka canke ushimishwa n'ivyo Allah yamuhaye. Kuri ubwo rero twari dukwiye kuba dufise umuco nk'uw'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tubumbwe n'ivyo Allah yaduhaye. Umukenyezi n'umugabo, umukenyezi nagira Imana akaronka umugabo ashimishwa n'ivyo Allah yamuhaye, nawe na akaba mu bashima, nta mpamvu batazobaho neza, ntibazogaragara nk'abakene, kuko igihe azoba ashobora kuronswa 10,000 agashima ko agiye gusuma utwazanye atangorane, bumva ko aza gushima, bakafungura bakanezerwa nta kibazo. Ariko hari uwundi umukenyezi umuhaye 10,000 no munsi aramubwira ati: "Bana, wewe ubona uri umugabo mu bandi, 10,000 no munsi n'ukuntu ibintu byazinze, iyo ni ration umpaye." Ariko rero niwashimishwa na bijya bike Allah yaguhaye, uzosanga nawe uri mu bantu bagize nte babagwiza tunga nawe.
Tunaomba mturidhie tuachie hapa, turudi Bujumbura, lakini nataka kuambia kwamba nimeshangaa sana, yantangaje cyane kubona ukuntu mwaje muri benshi. Mimi njoo Bilimani mtatoka wanawake watano sita viishie hapo. Kwa alhamdulillah, muendelee hivyo, Allah azidi kuwapa nguvu ya kuitika wito wa darsa hivyo, na watu wanapokuja sisi tunapata nguvu ya kurudi. Kama tungekuja tukaona tu ni watu watatu, imam kule kwako nako bana abagore batatu gusa, haya hagende umwe muri mwe je sinja ndi busy, lakini masha umekuja kwa wingi, twende tena tukatoe darsa hivyo, tunajiandaa hata siku nzima kama kisa alizungumza. Kwa hiyo jambo hilo limetufurahisha, jazakumullahu khairan. Kwa hiyo tumturidhie, turudie hata tuwahi Bujumbura kabla haijawa usiku sana.
Ndasabye abana babiri n'amazina yabo ya Simba. Wewe n'uyo mukurikirana nako gatoya ingo. Ehe, mwese muzi nawe ingo. Inshallah nkuko bashakhe biwacu batanze icigwa kijanye na aqida, nifuza ko aba bana baza kutusomera ibyo basomye muri aqida nyene. Umwe aratangura, undi abandanye, undi ahereze. Sawa? Ingo yotangure. Witwa nde?
Katika Nimilea.
Ufise imyaka ingahe?
6.
Imyaka 6, miaka 6. Naam, inshallah tangura as'ilatun wa ajwibatun inshallah. Uvuge cyane.
أسئلة وأجوبة في العقيدة الإسلامية.
Aha.
ما العقيدة؟
So.
هي الإيمان الجازم الذي لا يتطلق إليه شك لدى معتقده في الإيمان بالله عز وجل وما يجب له من التوحيد بربوبيته وألوهيته وأسمائه وصفاته. ما الأصول الثلاثة الذي يجب على العبد معرفتها؟ معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمدا صلى الله عليه وسلم. من ربك؟ ربي الله. بما عرفت ربك؟ بآياته ومخلوقاته. اذكر آيتين من آيات الله: السماء والأرض، الليل والنهار.
الليل والنهار.
اذكر مخلوقين من مخلوقات الله: السماء والأرض.
Naam, ngo.
ما دينك؟ ديني الإسلام. ما الإسلام؟ هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله. ما أركانه؟ أركانه خمسة، وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، صوم رمضان، حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
ما مراتب الدين وما هي؟ مراتب الدين ثلاثة، وهي الإسلام، الإيمان، الإحسان. ما الإيمان؟ هو الانتقاد بالقلب والقول باللسان والعمل بالجوارح.
ما أركان الإيمان وما عددها؟ أركان الإيمان 6، وهي الإيمان بالله، الإيمان بالملائكة، الإيمان بالكتب، الإيمان بالرسل، الإيمان باليوم الآخر، الإيمان بالقدر خيره وشره. هل للإيمان ثبوت؟ لا، ليس للإيمان ثبوت، لكنه يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. ما الإحسان؟ أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. هل للإحسان أركان؟ لا، ليس له أركان، وإنما له ركن واحد وهو كما ذكرناه. ما معنى لا إله إلا الله؟ معناها لا معبود بحق إلا الله. ما شروط لا إله إلا الله؟ شروطها 7، وهي اليقين، المحبة، الصدق، الإخلاص، العلم، الانقياد، القبول.
Kila mtu afanye tano tano, Mashaallah, mjitahidi hivyo hivyo. Mashaallah. Na wewe.
Naam, takriban 60 au wanafunzi au watoto 60.
Kwa kweli tunawashimia cyane gose kuba abakobwa bakiri bato wamehifadhi zaidi wanaume wakubwa Bujumbura. Aqida ya sahiha kabisa, lakini tuzogaruka tushaka n'abahungu ngo bazane, isionekane kama ni wakobwa tu ndio wasomaga Bubanza, n'abahungu baze biyo myaka nyene tubone ko bazi ibyo biza. Navuze akajambo turaheza ko nabashimiye cyane kubona ko mwaje muri benshi. Bujumbura si benshi baza kwiga abakobwa cyangwa abagore. Sasa inshallah byantanga, ariko nazi ko Bubanza n'abantu batanu batandatu, lakini mkuta mko wengi, alhamdulillah, imenifurahisha sana. Tazidi kuja kuwatembelea, tuzogaruka ubu kenshi inshallah. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.